Ah, ha, ha. Yesu ni mwamba juu ya miamba, yeye ni jiwe la pembeni lisilotikisika. Aminia. Joseph Mikononi, nakupa hii. Ni mwamba, Yesu ni mwamba, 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 ni mwamba, Yesu ni mwamba. Aliyoyafanya hapa duniani yanaonyesha kwamba Yesu ni mwamba. Alituliza maji ya bahari, alifufua nao wafu, akafanya miujiza mingi yenye kutisha. Yesu ni mwamba. Aliingia pale hekaluni akawafukuza wale wanyang'anyi. Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba, acha niseme Yesu ni mwamba. Ah. Ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba. Alivyo mwamba yeye Bwana Yesu akiwa hapa na Wayahudi, akawambia wale Wayahudi, yeye ana uwezo wa kufa, atafufuka siku ya tatu na atapaa kule kwa Baba na atarudi alikotoka, ataenda kutawala. Wayahudi hawakuamini, lakini Yesu akathibitisha. Siku ilipofika, Yesu akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni kwake Mungu, tena yuko huko, ndiye mtawala. Yote aliyosema kwamba yeye ni mwamba, ndiye Bwana tena ni Mwokozi. Ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba. Nashangaa kuwaona wanadamu walio wengi wanavyonyanyasika, wanakwenda kwa miungu kutafuta suluhisho, wanamwacha Yesu. Hawakumbuki kwamba Bwana Yesu yeye yupo juu, mweza mambo yote. Ukimuita wakati wowote, Yesu yupo hai, mweza mambo yote. Na kuomba kabidhi maisha yako kwake Bwana Yesu ili akutawale, hata siku akisharudi tena kuchukua watu wake, Yesu akukute upo tayari kwenda kwake Baba ukaishi naye milele na milele. Ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba, ni mwamba, Yesu ni mwamba.
Ni mwamba, ni mwamba.